Ni neema ya Mungu kupata tena siku ya leo ya kuwa mbele zake, kujifunza neno lake, na tuna imani ya kwamba Mungu atakuwa na sisi. Roho Mtakatifu atakuwa hapa, atatufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda wetu, twende moja kwa moja kwenye kujifunza neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema hivi: kutoka katika kusudi lililoshikilia mafanikio yangu na kuingia kwenye kusudi la Mungu litakalochipusha maisha yangu. Narudia tena. Kutoka katika kusudi lililoshikilia mafanikio yangu na kuingia kwenye kusudi la Mungu litakalochipusha maisha yangu. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Yesu Kristo, tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa neema hii ya pekee. Tunaomba sasa Roho Mtakatifu atufundishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakupenda, ndio maana tunajikabidhi mikononi mwako. Asante Baba kwa maana unaweza. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Sasa tuanze kujifunza somo la leo. Nina imani kila mmoja ana makusudi katika maisha yake, ana mipango katika maisha yake, si ndio? Jamani, kuna mtu hapa hana mpango wowote katika maisha yake? Yupo? Kila mtu ana kusudi, si ndio? Na mpango. Sasa katika hili swala, kama una kusudi au una mpango katika maisha yako ambao sio mpango wa Mungu, unashikilia mafanikio yako, kwa sababu hauwezi kwenda kwenye kusudi la Mungu. Unabaki kukinzana na kuvutana na Mungu kila wakati ukitafuta mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii inatutokea sana kwenye maisha yetu sana, mara nyingi sana. Hivi umewahi kuona mtu mwenye bidii katika ya maisha ya utafutaji? Yaani ni ana bidii hujapata kuona. Ofisi yake imefunguliwa saa 12 kamili na imefungwa saa 4 kamili. Lakini pamoja na hayo bado mambo ni magumu. Bado haoni mafanikio. Bado haioni njia. Kuna matatizo yanatusonga katika maisha yetu mengi kabisa. Yaani wewe unakuwa kama una daftari la ukurasa wa matatizo. Ukifunua hili linakuja hili, ukifunua hili linakuja hili, ukifunua hili linakuja hili, ukifunua hili linakuja hili. Jawabu mojawapo ni kwamba tunajaribu sana kufanya makusudi na mipango yetu, tunasahau mpango wa Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 16. Msomaji wangu hapo. Mithali sura ya 16, tuanze na mstari wa kwanza. Tuanze na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mithali sura ya 16, tuanze na mstari wa kwanza.
Nitasoma Mithali sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndiyo.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Unaweza ukasubiri kwanza hapo.
Amen.
Kaa kabisa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Maandalizi yote au makusudi na mipango yote katika maisha yetu yanakuwa mengi, yanatoka katika mioyo yetu. Lakini kusudi la Mungu au majibu ya Mungu kulingana tunayoyasema, tunayoyapanga, yanatoka kwa Mungu. Unaona mstari unavyosema hapa kwamba jawabu la ulimi. Jawabu la ulimi ni nini? Ni hayo unayopanga yanajibiwaje? Linatoka wapi hilo jawabu? Mstari unasema jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maana yake ni kwamba katika mipango yako yote unayoipanga yote, jawabu lake linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Niulize swali moja.
Huu mwaka kwanza, kabla sijauliza swali, ngoja tuangalie mstari wa pili. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Mstari wa pili huo. Njia za mtu huwa ni safi machoni pake mwenyewe. Yaani mipango yako unayopanga yote inakuwa safi katika macho yako. Unapanga hiki ni safi, unapanga hiki ni safi. Lakini mstari wa tatu unasemaje? Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana, yaani mambo yako yote unayopanga unatakiwa mkabidhi Bwana ili aangalie yeye kwenye daftari lake kama hicho unachotaka kukifanya ndicho anachotaka ufanye, au kama hicho unachotaka kukifanya kinaendana na kile anachotaka kukifanya. Mstari wa 4 sasa ndio unasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila kitu kinachofanyika hapa duniani ni kwa kusudi la Bwana. Kama utashindwa kutafuta kusudi la Mungu au mpango wa Mungu, utakuwa kama huu mfano tulioona hapa. Wewe unataka kwenda kwenye hiyo nguzo, lakini Mungu anataka uende huku. Unajishikilia, unakaa pale pale, kwenda hauendi, utabaki pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfano tu mzuri. Jamani, leo ni tarehe 20 na ngapi? 29. Zimebaki siku ngapi kumaliza mwaka? 3. Ulipanga nini kwenye huu mwaka? Ulipanga nini pale Januari pale? Najua watu wengi sana wanapanga vitu. Ulipanga nini? Wengine walisema huu mwaka ni wa kufosi, sijui. Watu walipanga mambo mengi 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 mengi. Niambie sasa, leo mangapi yametimia? Huenda hata uliokuwa umeyapanga mengine yako mbali kabisa na kile ulichokifanya. Kwa nini? Kwa sababu kila kusudi au kila kitu unachotaka kukifanya kinakuwa kwenye mpango wa Mungu. Nikwambie sasa siri, ukitaka kufanikiwa hiyo mipango unayoipanga, ipange mipango katika kusudi la Mungu. Na kwenye kongamano letu tarehe 31 tarehe 1 inabidi tutumie huo muda kujifunza, kuelewa vizuri na kupanga mipango ya mwaka ujao, ili Mungu atusaidie tuelewe vizuri, kwa sababu tunapanga, tunaandika. Mwingine kuta ameandika daftari zima. Mwingine alisema huu mwaka hauishi kabla hajaoa, lazima aoe, lakini umeisha mwaka hata mchumba hajapatikana, hata hiyo mahari ya kulipa hamna. Mwingine alipanga biashara yake huu mwaka mpaka kufika mwezi wa 12 iwe imekuwa kubwa sana, lakini mpaka umefika mwezi wa 12 biashara imekufa. Mwingine alipanga mambo mazuri ya kumtumikia Mungu, alipanga atatoa albamu yake ya nyimbo, alipanga ataanzisha huduma, au alipanga atafanya jambo lolote linalohusiana na Mungu, lakini mwaka umeisha hajafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nguvu nazo, kila kitu kipo, lakini kwa nini? Jibu ni moja, kwamba kila kusudi huwa liko kwa Mungu. Sisi tuliletwa hapa duniani na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na hapa ndipo kwenye utaratibu mgumu sana ulioshikilia mafanikio yetu, kwa sababu ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho, watu wengi wako kwenye huu mfano tuliofanya, ndio maisha yao, wanang'ang'ana kwenda kwenye ile nguzo, lakini Mungu alikowaita ni huku. Wanang'ang'ana, unakuta muda wote yeye anang'ang'ana, anasema ni mwaka wangu huu wa kufosi, lazima tu. Hawezi kufosi kama uko kwenye kusudi la Mungu. Anayetakiwa kukusaidia ni Mungu, anayetakiwa kukuelekeza ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuleta hapa duniani. Yaani unapotekeleza kusudi la Mungu, unapotekeleza mpango wa Mungu katika maisha yako, unatengeneza kusudi la Mungu, unamletea Mungu utukufu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kuna kitu kimoja unatakiwa kukifikiria katika hii dunia: utoshelevu wa vitu unavyohitaji kila siku. Mfano wa mama, kila siku asubuhi si mnaangalia mpate nini? Nyanya, vitunguu, si ndio? Na nini? Mafuta, si ndio? Mboga na vitu vingine, si ndio? Ulishawahi kujiuliza itakuwaje siku ambayo ukienda sokoni usimkute hata mmoja anayeuza hivyo vitu? Uliwahi kujiuliza? Au wewe ni mkulima wa nyanya? Au wewe unatengeneza mafuta ya kupikia? Lakini si unayapata kila siku. Kwa nini? Kwa sababu katika mpangilio wa Mungu, Mungu ametengeneza dunia ya hivyo. Kila mtu ana kusudi lake, kila mtu ana kitu anachokifanya. Kitu unachokifanya wewe kwa kusudi la Mungu kinakamilisha maisha ya mtu mwingine. Yaani wewe inaweza ikawa kazi yako ni kushona viatu au kubrush viatu, kusafisha. Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida na huenda ukakidharau, lakini kama ni kusudi la Mungu, kuna watu watapita pale, watabrush viatu vyao, vitapendeza, wataenda wataomba kazi kwenye maofisi makubwa, watapata kazi. Katika hilo kusudi la Mungu, Mungu hawezi kukuacha wewe. Ni lazima atakutengenezea namna ya pekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni vizuri tukawa na tathmini kwamba mambo tunayoyafanya katika maisha yetu yako kwenye kusudi la Mungu. Mithali sura ya 19. Kitabu cha Mithali sura ya 19, nitasoma mstari wa 21. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hizi hila zinazosemwa ni mipango. Kuna mipango mingi, kuna makusudi mengi ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana tukasema mwaka tulipoanza pale ulipanga mipango mingi sana, lakini swali, imetimia mingapi? Kilichotimia ndio kusudi la Mungu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kusudi la Mungu tu. Leo hii unaweza ukaona hapa kwenye ibada tulivyoanza, namna tulivyoanza, namna tulivyofanya mipangilio, namna tulivyojitahidi. Kwa akili zetu hatukutaka hata tuanze huu mwaka. Tulitamani labda mwakani mwezi wa ngapi? Wa 6 hivi ndio tuanze hizi ibada. Lakini kwa nini tumejikuta tumeanza sasa hivi kabla ya huu mwaka? Ni kusudi na mpango wa nani? Wa Mungu. Sasa tukirudi sasa kwenye mfano wetu ule wa kwanza tuliofanya, kwamba kutokana na ile andiko tulilosema kwamba pamoja na mipango yako mingi ulionayo, kitu kinachoweza kukubalika ni mpango wa Mungu peke yake. Kwa hiyo huu mwaka katika mipango yote ulioipanga, kile ambacho kimekubalika ndio ulikuwa mpango wa Mungu tu huo basi. Kwa hiyo kama kuna mipango mingine hujaifanya ambayo ilikuwa ni makusudi ya Mungu, ile imepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie tena kitabu cha Yeremia. Tuangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 29, tusome mstari wa 11 mpaka wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Huu mstari wa 11 unaposema kwamba Mungu yeye anayajua anayotuwazia, anatuwazia mema, anatuwazia mazuri. Hakuna sehemu ambayo Mungu anatuwazia mabaya. Sasa kama Mungu anatuwazia mazuri na mema, kwa nini tunakumbana na changamoto? Kwa nini tunakumbana na mambo magumu magumu?
Ni kwa sababu ya ule mfano. Yaani Mungu anakuvuta kabisa kupeleke sehemu nzuri, lakini kwa kutokujua umeshikilia kusudi la kwako, umeshikilia mpango wa kwako ambao sio mpango wa Mungu. Wewe unaenda huku, Mungu anakupeleka huku, unajikuta pale pale mwaka mzima uko pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Umeona eh? Anasema tutamuita, tutamuomba, atatusikiliza. Mwaka huu unaoisha, umemwomba Mungu mara ngapi? Ni mara ngapi umeenda mbele za Mungu kumuomba? Hebu lifikirie hiyo, mara ngapi umeomba? Anasema atakusikiliza. Leo hii tukisema kwamba kila mtu anatakiwa aende kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa akatoe kero yake, taarifa hiyo imetolewa, kesho kutakuwa na nafasi pale, watu watakimbia kwenda kueleza kero mbalimbali. Sasa huku kwa Mungu, Mungu anasema tutamuita, tutamwomba, atatusikiliza. Umekimbia mara ngapi kwenda huko? Umekimbilia mara ngapi kwa huu mwaka? Mungu atusaidie sana. Mstari wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na hapa ndipo changamoto inapoanzia. Umemtafuta Mungu mwaka kwa nguvu, kwa bidii, au ni ile tu nimeokoka, Yesu atanisaidia, Mungu ni Bwana? Mungu anasema tukimtafuta kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote. Moyo wako wote ni nini? Moyo wako wote maana yake, si unajua tunavyotafuta pesa? Kuna mtu anatafuta pesa kwa moyo upande upande, yupo? Si kila mtu anatafuta kwa moyo wote. Asubuhi ameamka mapema, amejiandaa. Yaani unakuta mtu ana biashara Ubaruku, anakaa Igawa, lakini kila siku saa 1 imefunguliwa. Haijalishi anaamka saa ngapi, haijalishi kuna mvua, haijalishi kuna nini. Inabidi na sisi tumtafute Mungu kwa moyo wote, tuwekeze kwenye makusudi ya Mungu. Mstari wa 14 nasema hivi: nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwa kifupi kwamba huu mwaka tuzingatie makusudi ya Mungu. Tumia muda mwingi kumwomba Mungu akwambie makusudi ya Mungu ni nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kipengele cha mwisho, tuone kwenye Biblia mtu ambaye alitolewa kwenye makusudi yake akapelekwa kwenye makusudi ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 5, naanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka tutakapopata malengo haya. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tukianzia hapa kwanza, huyu Simoni na wenzake walikuwa wanavua samaki, wamevua usiku kucha, wamerudi na nyavu tupu. Sasa Yesu alipowaona akaenda kupanda kwenye chombo cha Simoni, mtumbi wa Simoni huo. Akamwambia, Bwana kisogeze sogeze mbele pale. Halafu akaanza kuhubiri akawa kwenye mtumbwi. Kwa nini alianza kuhubiri akawa kwenye mtumbwi? Hapa kuna kipengele pia cha kujifunza. Hapa alikuwa anaonyesha, Yesu alikuwa anawaonyesha, sema wao ilikuwa ni vigumu kuelewa. Alikuwa anawaonyesha kwamba ule mtumbwi wanaotumia kuvua samaki unatakiwa utumike katika ulimwengu wa kiroho kuvua watu. Ndiyo maana iliyokuwa inatafutwa. Na alipotaka kuikamilisha hii maana, tuangalie kwenye mstari wa 7. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Umeona hicho sasa? Walipomsikiliza Yesu Kristo, wakarusha nyavu zao, wakapata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika. Yaani mnavuta mpaka nyavu zinakatika. Kwa nini nyavu zilikatika? Nacho ni kipengele pia cha kujua kwamba unapopita kwenye kusudi la Mungu, Mungu huwa anaachilia milango kiasi cha kwamba kama mfuko wako wa kubebea baraka ni mdogo, unaweza kufumuka, unaweza kukatika. Unapopita kwenye kusudi la Mungu, yani ukifuatisha tu Mungu anataka nifanye nini, ukaachana na mawazo yako mwenyewe, baraka utakazokumbana nazo ni kubwa kiasi cha kwamba mpaka nyavu zako zitakatika. Tuone mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Yaani wale samaki waliowapata ikabidi wawaite na wale wengine wenye mtumbwi wa pili, njoni mtusaidie, njoni mtusaidie. Wakachukua wale samaki wakajaza kwenye mtumbwi wa kwanza, wakajaza kwenye mtumbwi wa pili, mpaka mitumbwi inataka kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki. Kumbuka ni hawa hawa waliokesha, wamekesha, wanavua samaki na hawakupata kitu usiku wote wote, hawakupata kitu. Sasa amewaambia tu Yesu, tupeni pale, wametupa. Wamejaza mitumbwi miwili mpaka inataka kuzama. Hivi swali, hao samaki walikuwa wapi mwanzo mpaka wasinase? Ni lazima ufikirie kwenye maisha yako kwamba unaweza ukawa unafanya kitu kizuri mno, lakini matokeo yake ni sifuri. Unafanya jambo zuri mno, lakini matokeo yake ni sifuri. Unajibidisha, unafanya kazi usiku na mchana, matokeo yake ni sifuri. Anayefanya kwa mpango wa Mungu, yeye anaenda dakika 5 tu kufanya hicho ulichokifanya wewe, analeta matokeo makubwa kiasi cha kwamba mpaka unaona yanamwelemea. Unabaki unashangaa, hivi ni nini? Ukisema tu hivyo shetani anakuwahi, anatumia dawa yule. Anatumia dawa. Mganga wake mimi namjua, nitakupeleka. Anaenda kukugandamizia huko huko, shetani anakuua huko huko. Kumbe huyu mtu alikuwa kwenye kusudi la Mungu. Tujitahidi, huu mwaka unaanza, tusifatishe namna ya dunia, tutafute kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 9. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hii ndiyo maana ambayo Mungu Yesu alikuwa amekusudia.
Maana aliyokuwa ameikusudia ni kwamba kumtoa kutoka kwenye kuvua samaki. Nadhani vipengele vyetu kwa leo vinaweza kuishia hapa, ili uelewe. Tusijifunze mengi sana, ili uelewe kwamba tumejifunza kuna kusudi linalotoka katika moyo wa mwanadamu na kuna kusudi lenye mpango wa nani? Wa Mungu. Maandiko yamesema linalosimama au linalobaki ni kusudi la nani? La Mungu. La mwanadamu linashindikana. Ndiyo maana mwaka huu umepanga mambo mengi sana, lakini yaliyotimia ni mangapi? Machache. Yaliyotimia ni yale ambayo yalikuwa kwenye makusudi ya Mungu. Tumemwona Simoni hapa alivyoweza kuacha kusudi lake na kufuata kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa huu mwaka unaanza, haya ni maandalio ya mioyo ambayo ni ya mwanadamu, lakini linalothibitika ni kusudi la Mungu. Anza kujiandaa kwenye huu mwaka wa 2025. Ufanye nini ambacho ni kusudi la Mungu? Ufanye nini ambacho ni kusudi la Mungu? Ukiweza tu hapo, utaingia kwenye lugha hii ambayo tunatumia sasa hivi, anasema utatoboa. Manake utafanikiwa kwa sababu upo kwenye kusudi la nani? La Mungu.